Amani na utulivu tulionao ndani ya Tanzania haujatokana na jambo jingine, ni imani za dini tu. Kila shehe, imamu anaposimama hapa, mapadre, maaskofu kwenye mahubiri yao huwa tunaona moja kati ya ajenda inayozungumzwa au jambo linalosisitizwa ni watu kujenga tabia ya kuaminiana, kuvumiliana, lakini pia kupendana. Na haya yote haya ndio yanapelekea kuwa na utulivu na amani. Nchi hii imejizolea sifa za kuwa ni nchi ya amani na utulivu kwa sababu jambo hili linahubiriwa na viongozi wa dini. Nchi hii sasa imekuwa kimbilio la waliopoteza amani kwenye nchi zao, wanakuja Tanzania. Kwa nini? Tuna viongozi huku ndani wanaotupika vizuri katika kujenga amani na utulivu wa nchi hii, na wanakuja wanajifunza, wanarudi kwao, na wao wanaiga, wanaendesha mfumo huo, na nchi zao zinabaki kuwa salama. Rwanda leo iko salama, Burundi iko salama. Kwa viongozi wa dini tuendelee, endeleeni kuwaambia Watanzania na wote wanaotoka huko kwenye nchi zilizokosa amani kuja Tanzania kwa kueleza amani na utulivu iliyoko ndani ya nchi, lakini umuhimu wa kila mmoja kuzingatia mahubiri ya viongozi wa dini ili nchi hii iendelee kuwa ya amani na utulivu. Kukiwa na amani na utulivu, lazima maendeleo, mabadiliko utayaona.